Mizigo imekuwa mikubwa mpaka wanadamu wanaongea, mpaka wanakaa vikao juu yangu. Baba, nisiwe mzigo kwao. Sauti, sauti, nisiwe mzigo ofisini, nikiingia wanatoka. Baba, nimekuwa mzigo kwao. Usiku na mchana wananiwazia mabaya. Usiku na mchana wananiwazia mabaya. Wamekuwa na wivu na kipawa changu. Wamekuwa na wivu na mali ulionipa. Wamekuwa na wivu na watoto. Wamekuwa na wivu na ndoa yangu. Wanaongea kuharibu. Huu mzigo wanaoongea, sijawa mzigo wao mimi leo. Kila mtu aongee kwa asili, sijawa mzigo kwake anayeniongea. Mimi sio mzigo kwako. Mimi ni mzigo wa Bwana. Kuanzia leo, inua mikono yako juu kabisa. Sema, Baba, nakukabidhi mzigo wangu niliobeba moyoni. Nakukabidhi mizigo ambao watu wananibebea. Wasijisifu kwamba wamenibeba. Baba, ujisifu wewe. Sifa na utukufu ni za kwako. Ulinibeba nikiwa mdogo mpaka sasa hivi. Daudi anasema, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na Mungu akateseka na watoto wake. Daudi amekukosea mara nyingi. Sema namna hiyo. Sema tena. Sema tena. Lakini ulimbebea, ulimfaulisha, akakaa kwenye kiti cha ufalme. Na mimi najua kabisa moyoni mwangu mpaka kwenye akili yangu, mpaka kwenye nyama yangu, nimekukosea. Nainua mikono, nisamehe kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu sana. Sauti tena. Baba, nisamehe, nisamehe Yesu. Baba, usinitupe nje, wakinikuta nje wataniua. Sema tena, nisamehe Baba, nisamehe. Wananivizia kila siku, wananivizia kila siku, lakini msaada wako umekuwa mkubwa. Nisamehe. Kuna wakati walitaka kuniua kabisa, lakini Baba nakushukuru kwa msamaha huu utaunganisha na ile siku. Nisamehe. Kila mtu aombe msamaha kwa Mungu wake. Hayo maelekezo ni magumu, lakini ni rahisi. Omba msamaha. Mwambie Yesu, nisamehe. Kuna mambo nimeyatenda siyajui. Kuna wivu nimeinua siujui. Kuna makosa nimefanya sijui. Baba, naomba unisamehe. Unajua, ongea kwa sauti. Hivi unavyofanya sivyo. Simama juu, omba msamaha. Nikisema piga magoti utalala. Simama juu, omba msamaha. Inua mikono yako, omba msamaha. Nimekuelekeza vizuri sana. Ikiwezekana kama uko na mtu ambaye hutaki asikie, sogea pembeni. Muombe Mungu msamaha. Na kusihi, ondoa wivu ndani yangu. Ondoa hiki kitu kinachonikula. Nisamehe. Kanisa lisikike likisema nisamehe Yesu. Kanisa lisikike likisema nisamehe Yesu. Umeshanisamehe mengi na ukanilinda. Nisamehe tena. Nahitaji leo urejesho wangu urejee. Nahitaji neema yako irejee ndani ya nyumba yangu. Nisamehe. Kuna vitu nimevifanya sivielewi. Kuna vitu nimepokea sivielewi. Vimenichanganya. Shekete papa papa papa. Chanda raboko sendere bosa. Kuna watu bado hawaelewi Mungu anaheshimiwa. Kuna watu bado hawaelewi.
Mungu ni mkubwa kuliko hata chochote kilichoko duniani. Wanafikiri ni kawaida tu. Nisamehe, kuna dhambi nimeitenda, nisamehe Yesu, nisamehe, uwivu uondoke, madhabahu yako iinuliwe. Shukuru tena, sema asante kwa kunilinda muda wote, asante kwa kunilinda mpaka leo nimefikia leo. Mshukuru Mungu sasa, shukuru mbingu. Watu hawajui kushukuru. Amen. Shukuru, shukuru. Kuna vitu umenitendea, kuna vitu umenitendea hata sikudhania. Kuna vita ulipigana, umeniinulia watoto wazuri, ni kwa neema yako. Umenikutanisha na biashara. Kuna wakati sikudhani hata ningepata hizo pesa. Asante Baba, nakushukuru, nakushukuru. Kuna vita iko nyumbani kwako, Yesu anashika mkono ule vita, ile rungu anaishika, ile rungu ya Kaini. Kuna vita kubwa unaye, Yesu anaingilia kati. Shukuru. Usishukuru kawaida, badilika namna ya shukurani. Angalia, kuna mtu mkubwa ambaye anapambana na wewe. Leo ni siku yake ya kuteketezwa. Laiti ungejua. Anapambana kukaa mbele ya shughuli yako. Leo ni siku anatolewa kwa moto wa ajabu sana. Sema amen.
Amen.
Keti. Chukua Biblia. Fungua kitabu cha Yohana 4 mstari wa 40. Mstari wa 40. 48. Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 48. Alafu tutakwenda Yohana 5 mstari wa 24, tutahitimisha. Ila utakwenda kusoma hiyo Marko 6 kule kwa Yesu alipoenda Nazareti. Lakini tutasoma sasa Yohana Mtakatifu. Hiyo Marko utaandika 4 yote utaenda kusoma. Yesu alipofika pale kazi ilishindikana kwa sababu ya wivu wao. Ni wivu. Huyu mtoto fulani ana nini? Ana nini? Hebu sema leo nataka mtumishi nimuone Mungu. Sema hivi. Si unaona sauti ya Mungu? Nataka nimuone Mungu halisi. Amen. Twende mstari wa 48.
Basi Yesu akamwambia.
Wangapi wamepata? Ngoja kidogo. Wangapi wamepata? Yohana Mtakatifu 4:48. Umepata? Haya, twende. Basi Yesu
Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa.
Yesu anawaambia watu, msipoona ishara hamwamini.
Nataka niulize swali. Mama yake Mariamu, mama yake Yesu anaitwa nani? Alimwamini Yesu kama mtoto wake au alimwamini kwa sababu ni mwana wa Mungu? Jamani, midomo hii.
Kama ni mwana wa Mungu.
Jamani, midomo hii. Unajua ukiniamini mimi kwa sababu nimezaliwa na mama pale, hautapokea. Wanasubiri ishara, lakini Mariamu alifuatana na mtoto wake mpaka anafufuka, yuko kwenye harakati ya kuamini.
Amen, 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 amen.
Nataka useme amen kwa nguvu.
Amen.
Nataka useme amen kwa nguvu.
Amen, amen.
Niambie, mume wake Mariamu anaitwa nani? Yeah? Mbona kanisa halitamki? Anaitwa Abrahamu. Sema Yusufu.
Yusuf.
Kwa nini yeye hayupo pale? Kwa nini hakuwahi kumfuata Yesu? Kwenye miujiza hayupo. Kwenye mateso hayupo. Kwenye sherehe ya Zakayo hayupo. Una habari kwamba Yesu aliwahi kwenda kwa mtoza ushuru mwingine? Wangapi wana habari? Aliwahi ingia kwa mtoza ushuru, kwa watoza ushuru. Alikuwa anaingia kila mara. Kwa nini? Huko ndio wanaonekana ni wabaya hasa. Leo anaingia kwako. Leo anakwenda kukufanyia wepesi wa ajabu sana. Yusufu hakwenda. Kwanza wanaume wenzake, wacha nikutafsirie. Wanaume wenzake wanamwambia, wewe unaenda kumfuata mtoto ambaye si wako, ule mzaa. Maneno. Mahali pekee alitii, aliambiwa ondoka na huyo mtoto mpeleke Misri. Kuna mahali na wewe ulitii, mambo yakaanza kuwa vizuri. Leo nakurudishia hili leo. Hey, hey, hey. Ningetamani kelele ziwepo humu ndani za kutosha. Narudisha amani nyumbani kwako. Yesu amenirudisha nilete amani Kanani yako.
Amen.
Yaliyofanyika Galilaya yatafanyika nyumbani kwako leo. Yaliyofanyika Jeriko, nasema yaliyowahi kufanyika kule kwa yule askari ukoma. Hebu sema yaliyowahi kufanyika miujiza mikubwa. Cheki sauti. Leo itafanyika nyumbani kwangu. Leo Yesu ataingia nyumbani kwangu. Leo Yesu atafanya makao. Naondoa system iliyoko nyumbani kwako nzito na kubadilishia marafiki. Ho, ho. Na kubadilishia ndoa yako itakuwa mpya. Yesu amenituma nibadilishe maisha yako. Halo? Halo? Uliyekuwa unaonekana tasa, hautaonekana tasa leo. Uliyekuwa unaonekana unaonewa, hautaonewa leo. Wanadamu wamekufinyilia mpaka umekuwa mdogo. Rapapapapapapapapa. Wamesema maneno ya kushindwa. Leo nakwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inuka tena upya. Inuka tena upya. Nasema inuka tena upya. Nasema kafanye biashara tena upya. Nasema kaonane na wateja wapya. Nataka mtu akurukaruka. Waliokuona haustahili, simama upokee mkate wako. Simama Upokee mkate wako. Wanaosema katika nyumba hii hakuna chakula chako, simama upokee mkate wako. Waliokujaza maneno ya uoga, simama kwa ujasiri, simama kwa ujasiri. Bwana ameteremsha mikate ya wote hapa. Hakuna mtu atakwamisha unachokiendesha. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu atakwamisha unachokiendesha. Waliosema hautafanikiwa, leo utafanikiwa. Wenye wivu wote wanaosema hautapona, leo utapona. Aya. Inua mikono yako juu, kila mtu.
Yes.
Funga macho yako. Yale ambayo Mungu amekusudia kwako, ile mikate ambayo imekusudiwa kuja kwako, ninaifunga sasa kuiteremsha. Masaa kama haya kesho, mikate kwako itakuwa ya kuokotwa. Waliosema hiyo kesi hautashinda, leo unakwenda kushinda. Galilaya itapona leo. Harusi ya Kana itafungwa leo. Nasema hivi, kila aina ya magari yaliyopangwa kupangika nyumbani kwako inamtegemea mtu amesimamia nini. Kila uwezo, watu waliosema hautapata watu kwenye sherehe yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu anakupa wageni ambao hujawahi kuwaona.
Amen.
Waliokusema barabara nzima kwamba ndoa yako haitarudi, ndio hii inarejea. Waliosimama wakasema hautapona, nyumbani kwenu kutakuwa na wagonjwa tele, kwa jina la Yesu maneno yao nayafuta. Waliozungumza maneno ya kukuumiza, Yesu ameteremka na faraja. Nyumba yako italipa, hakuna mkosi tena. Nimeongea sijui naongea na nani. Nyumba yenu haitakuwa na mkosi tena.
Amen.
Kila kafara iliyotolewa nimeizima leo kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba. Sema amen.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Kila anayepinga sauti yako isitoke, kwa jina la Yesu Kristo utazungumza juu ya kaburi na kaburi litafunguka. Sema amen. Sema amen. Keti, keti, keti ukipiga makofi. Rudia hilo andiko, turudie wote. Turudie wote, 48. Basi Yesu msipoona ishara. Sikiliza, huyu jamaa alikuwa anataka mtoto apone. Ukiendelea pale 50 anasema Yesu akamwambia, enenda mwanao yu. Kuna kitu nitakufundisha hapa. Enenda mwanao. Mtu yule akalisadiki, akaamini lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika barabara. Sema njia. 51. Hata alipofika akashuka. Akashuka. Yaani kumbe kuna mahali pa kushuka. Ilikuwa ni gari au aishi? Au alikuwa na gari huyu jamaa, maana ni tajiri. Akashuka. Watumwa wake walimlaki wakisema kwamba mtoto yu hai, mtoto yu hai.
Amen.
Nataka nikwambie leo utakapo.
Shuka nyumbani kwako, kila kitu kitakuwa kimekuwa hai, kila kitu kitakuwa kimekuwa hai.
Amen.
Oh, sijui naongea na watu gani? Halo, halo.
Yes.
Biashara yako itakuwa hai, magonjwa yatakufa, maneno ya kukatisha tamaa yataondoka, maneno ya uhai yataendelea nyumbani kwako. Utapiga simu kama uko kazini, utapiga simu kwa wazazi wako, kila kitu kimebadilika Singida, kila kitu kimebadilika Moshi. Nahitaji watu wa kusema amen. Utapiga simu ofisini, bosi wako anatetemeka kuombe msamaha. Utapiga simu, waliokufukuza kazi wanahangaika hivi sasa kukurudisha kazini.
Amen.
Anasema jamaa alipotoka mbele za Yesu alimwambia mpaka uone miujiza, akasema hapana, wewe sema neno, mimi naenda.
Amen.
Habari ya mshahara wako umeshawekewa kwenye akaunti yako. Watu hawasemi amen. Sikiliza, kuna vitu vitatokea leo. Oh, sijui ni kwako, sijui ni kwa nani. Kuna vitu vitatokea.
Amen.
Nataka nikwambie kitu. Kuna vitu vimekataa kabisa, hata umekata tamaa. Tarehe zimeenda. Yesu hashindani na tarehe ya mtu. Yesu haogopi hata wanadamu wote wakisema hamna, yeye anasema ipo.
Amen.
Wewe, Yesu haogopi hata ukinyang'anywa kila kitu. Tulio mbele zako hapa, wakati tunaanza kazi ya Mungu hatukuwa na chochote. Halo, tulinyang'anywa kila kitu cha duniani, lakini tulipoamua kusema Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Nahitaji mtu anayesema ni mimi huyo. Inawezekana wewe ni Mkristo, hakuna siku uliamua, hakuna siku ulisikia mahubiri haya, umehudhuria hapa muda mrefu, umekuwa kama jiwe la mtoni. Leo mawe yatachemshwa.
Amen.
Nimesema hivi, lile neno linalosema wa kwanza atakuwa wa mwisho haitakuwa kwako leo.
Yes, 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 yes.
Watoto wa nyumba ya Yesu leo watapona, leo watapona katika jina la Yesu Kristo. Mtakuwa ushuhuda. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Utakwenda kuwa ushuhuda. Sikiliza, zile shuhuda zako zote zilizozuiliwa kwa sababu ya wivu zinakwenda kumwagika.
Amen.
Inua mkono, fanya hivi. Kila mtu sema na mwaga wivu, hautakuwepo ndani. Inua mkono wako tafadhali, sema na mwaga wivu wote, mwaga wivu wote. Leo naondoka na Yesu. Sema amen. Sikiliza, wanasema akauliza yule bwana, ni saa ngapi? Ngoja tusome hapo, tuendelee. Ni saa ngapi? Akataka kuthibitisha habari za Yesu ili uweze kujua. 52. Hebu tusome wote. Basi akawauliza kuwa hajambo. Yaani unajua inaandikwa vizuri, saa aliyopona. Ehe, wakamwambiaje? Jana
Jana saa 7 homa ilimwacha.
Tena
Jana saa 7 homa ilimwacha.
ehe Akaamini yeye. Sikiliza, angalia saa, angalia saa yako sasa.
Na nini semaje? Hapa tumeenda dakika 10.
Amen.
Nawaangalia kama mmeelewa. Gari yako inaandaliwa umekaa pee. Nyumba yako inaandaliwa umekaa pee. Ndoa yako inaandaliwa. Angalia saa yako ni saa ngapi? Utagundua ya kwamba kesho masaa haya kila kitu chako kimerejea. Nasema kimerejea. Iko nguvu mahali hapa. Iko mamlaka mahali hapa. Mzigo wako unapakiwa Dar es Salaam na hujui. Kuna mtu amekamatwa hivi hivi masaa, weka mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa masaa haya. Kuna mzigo wangu unaletwa masaa haya haya. Itakapofika kesho masaa haya, naenda kupokea. Funga macho yako. Sema naenda kupokea kitu kizito, zawadi nzito kutoka kwa Bwana, uponyaji mzito kutoka kwa Bwana. Masaa haya sio masaa ya mchezo, sio masaa ya utani, ni masaa vitu vyangu vinarejeshwa. Kanisa sema masaa vitu vyangu vinarejeshwa. Masaa mizigo yangu inarejeshwa. Masaa miujiza yangu inarejeshwa. Sema amen. Tuende 25, 24 alafu namaliza 5. Umeshajua kwamba kila kitu chako kimekuwa hai. Aliyesema amen ndio huyo. Kila kitu chako kimekuwa hai. Nitasoma mstari wa 24, Yohana 5:24. Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Shimo walilochimba watatumbukia wenyewe. Maneno waliotengeneza itakuja kuwalipukia kwenye midomo yao. Uharibifu waliokufanyia sasa Bwana ameamua kukulipa. Hebu sema, namsamehe aliyeniharibu. Napokea uzima kwa Bwana. Napokea miujiza yangu iliyochelewa. Sema amen. Wakati huu sasa simama. Wakati huu simama. Wangapi wanaamini? Sasa leo tofauti yake ni kwamba unakuja mwenyewe kwa kuamini. Unachukua msumari ambao utasaga kila aina ya shida unayoipitia. Nahitaji eneo hili liwe sawa kwa sababu Mungu uponyaji ndio shatatatatatatata. Hakuna kitu kitakaa kwako ndani safari hii. Aliyeamini si sawa na mtu ambaye haamini. Hawatafanana. Hawatafanana. Umbea utatoka ndani. Koto papa, koto papa, koto papa. Kila nguvu inayokutesa leo ipasuke. Kila nguvu iondoke. Kila nguvu ya wivu iondoke. Iondoke. Aliyeamini ni tofauti na mtu ambaye haamini. Aliyeamini ni tofauti kabisa. Come on. Aliyeamini ni tofauti na mtu asiyeamini. Aliyeshiba miujiza anajulikana. Kama umeshiba hautaki. Mwenye kiu kamata. Imebeba kila kitu ya mwanzo wa wiki, mwanzo wa wiki yako, mwanzo wa wiki yako, nyumba yako itajengwa. Aliyeamini ni tofauti na Una tofauti kubwa kati ya mtu ambaye haamini. Una tofauti kubwa kati ya mtu ambaye haamini. Kazi ya msalaba ndio hii. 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 Aliyeamini kazi ya msalaba ni tofauti na asiyeamini. The mighty name of Jesus. Ni tofauti. Karababababa. Kamata miujiza. Masaa kama haya, masaa kama haya utakuwa na historia nyingine. Masaa kama haya, masaa kama haya, masaa kama haya, historia ya maisha yako imebadilika. Masaa kama haya, huu msumari utafanya maajabu. Masaa kama haya utapaki magari nyumbani ya kwako, utajulikana wewe ni nani, jina lako litajulikana, unakwenda kuthibitishwa. Masaa kama haya, masaa kama haya, Yesu amekuponya, Yesu amekuponya. The name of Jesus. Kazi ya msalaba ndio hiyo, kazi ya msalaba ndio hiyo, hiyo, hiyo. Kazi ya msalaba ndio hiyo. Yes. Kazi ya msalaba ndio hiyo. Kazi ya msalaba ndio hiyo. Na kuangalia yote.
Amen.
Ni kweli sio kweli?
Kweli. Prophesy, prophesy. Prophesy.
Kuna vitu unavifanya kwenye familia. Kuna wanaume wawili wamekaa kukupinga sana.
Amen.
Ni kweli sio kweli?
Amen.
Leo nakupa cheo, watakutambua wote, watakutambua wote, na kazi yako inakwenda kufunguka.
Prophesy.
1 2 3.
Yes. Yes.
Korobo sheketeba.
Yes, yes.
Kuna mtu hapa katikati, mipango yako hapa mko watatu. Kila hali kazi unayofanya unajikuta uko kwenye sifuri. Simama. Kila mtu ambaye kazi yake inafeli, una msumari ambao umeubeba, unakwenda kulamba kila uchawi, unakwenda kulamba kila nguvu.
Yes. Yes.
Kazi yako inafuatiliwa na mapepo ya huko kwenu, yamekuwa yakidai haki, hata yamedai kwenye ndoa yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Swali kuu, nataka uamue kusema naacha dhambi. Nataka katikati ya umati huu useme naacha dhambi. Sema tena naacha dhambi. Tena dhambi zote namkabidhi Yesu. Kila mzigo namkabidhi Yesu. Sikiliza, Yesu hajawahi simamiwa na mwanadamu awaye yote.
Amen.
Ila dhambi ikijaa ndani ya mtu inasimama kama mauti.
Amen.
Nataka leo upokee nguvu ya Mungu.
Yes.
Usitoke hapo ukaenda kupata madhara ukasema umelogwa hapa.
Amen.
Usitoke hapa ukapata madhara ukasema umelogwa hapa.
Amen.
Tatizo liko kwako. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninaamua hiyo dhambi kwa nguvu.
Yes.
Huo mzigo ninamkabidhi Yesu msalabani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiwe na maneno yanayokulinda usipone. Kuwa na neno moja: Yesu amenikubali.
Ni wakati wa sadaka.
8 ndo nenda kusaini hela, kwa sababu kuna namna tunafanya tunalipwa. Ulivyonipa ule msumari, watu waliponifuata nikawapeleka. Na sijampeleka mtu kwa hai, nashanga gari la kifahari ndo lilikuja kunipeleka kwenye hiyo ofisi.
We, ushangilie. Ushangilie maana una ule msumari leo. Unao. Una miujiza yote. Mwanzo wa wiki huu. Mwanzo wa wiki utakuwa hatari. Haraka haraka.
Nilipoenda kwenye hiyo ofisi, wale watu wakakubali na ile huduma wakakubaliana nayo wakalipwa. Na mimi nikalipa malipo yangu ya cash hapo hapo.
Cash. Haya, kazana sasa, naona hata viatu vingine. Hii nayo umeokota tena. Maana huyo ana maajabu, anaokota hata viatu vya kuvaa. Yaani akiamini tu mtu anaachia viatu barabarani. Ukiamini kila kitu kinawezekana.
Amen.
Asante sana. Nimeita hiki kikundi kwa sababu kimechanganyikiwa. Hawa sijui wamechanganyikiwa nini. Nimeenda upande ule, jamaa anasema naona dada yangu ananipungia. Ananipungia. Nini kimetokea? Mama, kuna shida gani? Fanya namna hii.
Amen. Yes.
Kwa hiyo sasa huyu jamaa wa miwani ndiye anamshangaa. Unajua wakati anakuja kutoa sadaka, anaangalia kule anakuja kutoa. Huyu jamaa vipi, nini kimetokea?
Mimi nilikuja Jumapili hapa iliyopita, binti yangu alikuwa ameshalazwa hospitali tatu.
Ulikuja Jumapili iliyopita. Binti yako alikuwa hospitali.
Hospitali nikaja nikamwambia, ukaniambia atatoka hospitali na atakuja hapa.
Atatoka hospitali? Kwa nini ya kwako haishiki? Kuna shida. Sema leo ya kwangu imeshika. Sisikii sauti. Sisikii. Tena leo na ya kwako imeshika. Watapona watu walioko nyumbani na watakuja hapa. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, na yule baba naye atapona. Baba, inua mikono juu, inua mkono, sema leo anafufuka. Unafufuka baba, unafufuka. Inua mikono yako juu, anataka kuinua kabisa. Haleluya. Mambo yaliyoendelea ni yapi?
Basi nilipofika nyumbani kesho yake akaruhusiwa, nikamwekea mkono kama ulivyoniambia.
Nikwambia nilipuliza mkono wako tu. Wewe una msumari?
Akaniambia
Una msumari kila mtu? Shika msumari wako, napuliza. Kama kweli unaamini. Kitakachotokea. Napuliza msumari wako mahali ulipo. Pokea mamlaka ya kufufua. Pokea mamlaka ya kufungua makaburi. Pokea miujiza ya Yesu. Pokea damu yake. Huo ndio msumari wake. Sema amen.
Amen.
Ukaenda ukamfanyia pale kitandani.
Nikachukua ile picha uliyoiombea nikamwekea kwenye mto. Kesho yake nikamwambia inabidi uende kwenye maombi, hospitali zimetuchosha. Tukasema sasa nauli tunapata wapi? Gari mpaka kule laki,
Mpaka huku ni laki.
labda laki na kitu. Bahati kijana wangu huyo ameenda akakutana na dereva na Yesu, akamwambia nitawapeleka na kuwarudisha na nitawasubiri na mimi na maombi.
Ni kutoka wapi?
Kutoka Mushono dereva, tukapata dereva mwenye Yesu katuleta kwa bei nzuri, akalipa.
Wapi? Mshono. Dereva yuko wapi?
Tunamshukuru Mungu.
Wewe ndio ukasema napeleka na unakurudisha. Alafu na wewe unakuja kupokea muujiza. Niliyoyasema si ya kwako. Ni ya kwako. Nimekuambia mambo yako. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Sema amina. Sema amina kubwa. Kwa hiyo naye amekuja kupokea.
Naye amepokea akasema Yesu ndio huwa anaponya, hata mimi nashuhuda kwamba Yesu anaponya. Na yeye akaliona kanisa, nikamwambia ndio hili nilikuja, na kuna mtu aliniambia nije hapa, hayupo, aliniandikia akaniambia nenda kwa huyu mtu ndio ataponya binti yako.
Yuko hapa. Alikuambia tu barabarani.
Nikawa
Yaani ukimwangalia yule binti kazeeka kuliko mama.
akasema blanketi linavuka, kuna mtu anavuta linatoka na miguu. Nikaamka nikachukua ile maji ya upako nikamuombea, nikamkemea.
Akarudi kulala kwenye kitanda chake, lakini akasema kama natembea miguu. Nikamwambia hii ni miujiza, huenda unaenda kufufuliwa kesho. Kufika asubuhi hawezi kusimama, gari imekuja mpaka mlangoni.
Amekwisha.
Hapo nje watendakazi wamekuja kumpokea, wakamweka kwenye kiti, lakini nashukuru sasa hivi anasimama, anatembea.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi. Haleluya. Wangapi hawana uwivu kwa sababu huyu amepona? Wangapi watashuhudia mtu alifufuka leo? Kama una wivu utasema, utamwambia kila mtu mwenye shida. Haleluya. Kwa hiyo naona umefurahi.
Nafurahi maana mtoto wangu anaambiwa ana mafuta mengi mwilini, pressure akipimwa kipimo hakishiki, kula hali halali, kulala tumekaa.
Sasa hivi ningekuwa na mandazi karai, anapiga yote.
Na mimi nilikuwa sijui kumbe naumwa, kila siku nasema mguu kuzunguka, hii maisha jamani yamenichosha mguu na lakini leo naona mguu umeonekanika.
Umezunguka sana. Hebu fikiri, fikiri, mtu amesimama unamwambia una shida upande huu. Kwani ulinielekeza kuwa mguu unauma?
Mimi kwa sijui, kila siku nasema labda ni kuhangaika na mahangaiko ya dunia, mguu ulijikwaa labda mahali, kila siku kidole kinaniuma. Watoto wananiambia umeshazeeka tukutue.
Umeshazeeka, kubali magonjwa.
Tukutue.
Eh?
Lakini leo nashukuru.
Leo Yesu anakutoa kwenye magonjwa. Mwambie mwenzako acha kupambana na umri. Nimesema kuna watu wakifikisha miaka 60 anaanza kwenda hivi. Na kuna watu waliandikiwa kustaafu wakastaafu kabla wakafa. Sikiliza, bado kuna 60 nyingine nyeupe. Nyeupe. 120 unadunda tu. Unashindana na watu wa miaka 25. Kama na unapiga kazi na unaingiza hela. Unafuga kuku, unafuga ng'ombe na kinaeleweka. Sema afi mtu ovyo mpaka nitingishe dunia hii. Yeah. Haleluya. Napenda kuongea na huyu jamaa wa miwani. Aliniambia pale dadangu, kuna nini? Nini shida? Alafu naenda nikakwambia mambo yako. Ilikuwaje nikakwambia mambo yako?
Nashukuru sana kwa kweli kwa sababu tumehangaika.
Mmehangaika.
Tuna miezi kadhaa sasa toka tunamuuguza dada.
Mmemaliza hela.
Sana, hela nyingi sana.
Kwani umetoa shilingi ngapi akasimama?
Hapa leo kwa kweli tumetoa tu sadaka tumeweka kwenye kikapu pale, ni hela ndogo tu.
Umetoa bei gani? Sema ni bure.
Yeah, lakini nimeshangaa aliponiambia yuko sawa.
Ni imani yako.
Na mimi nimeshtuka kwanza. Sikuamini amini, nikamuuliza kweli, akaniambia ndio niko sawa. Na hapa naongea na mama ananiambia naye huu upande ulikuwa unamuuma upo sawa.
Hebu sema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Lakini kwa mahubiri haya leo sikubali narudi kwenye laini yangu. Hujasema. Narudi kwenye namba yangu. Huyo aliyepona lazima aje nyuma yangu. Si naona nimekufundisha aliyepona? Maana mimi nimetangulia kumjua Yesu hapa. Sema amen. Sema na mimi, sema hamtanikuta. Na naendelea kuamini naleta watu wengi. Sema na wewe. Sema hamtanikuta. Sema hamtanikuta kwa imani.
Hamtanikuta kwa imani.
Nasonga mbele.
Songa mbele, wale wenye shida
Sema amen. Imani inakuwa ni mashindano.
tutaendelea kuelekeza hapa kama ambavyo na sisi tumeelekezwa. Sisi tunapafahamu. Tumeelekezwa na mtu, na ndio maana tumefika hapa. Hata udereva wakati nazungumza naye jana aliniambia kama anapafahamu.
Anapofahamu fahamu vile.
Kama anapafahamu, akasema Kisongo sehemu fulani unapanda, nikamwambia basi twende, kama unapafahamu utakuwa muongozaji mzuri. Leo wakati tunakuja amesema ni maeneo haya.
Ni maeneo ya mazingira.
Nishukuru.
Ulishawahi kuja dereva?
Ulishawahi kuja miaka?
Mimi ni dereva taxi.
Ulishawahi leta watu hapa?
Ah, huwa naelekeza elekeza tu Ndio.
Unaelekeza elekeza. Kwa hiyo umekuwa, lakini wewe sio kibao cha ishara maana uko ndani. Maana wale makondakta wanasema kwa channel, kwa channel, kwa channel, kwa channel, lakini wao hawaji. Vibao vya ishara kwa channel, kwa channel, ni pale, ni pale, ni pale. Unapanda unashukia njia ya Mora, lakini wao hawaji. Wacha vibao vyangu vikae mjini. Wewe sasa ndio unafanikiwa. Amen. Na mama anapona, mke wako.
Amen. Amen.
Mke wako anasumbuliwa na mwasho fulani ambao mwasho. Ni kweli?
Ni kweli.
Hiki kitu ndio watu wana wivu na mimi. Wivu. Kwa nini yeye anaona nini? Mungu anakwenda kumponya.
Amina.
Kuna mahali anafanya kazi amekuwa anapitia changamoto sana.
Amina.
Ni kweli?
Kweli.
Anapitia changamoto sana.
Ndio, ndio.
Mara kwa mara hana kibali na wale watu, hata wafanyakazi wenzake wanavutana sana. Imeisha leo.
Amen.
Najua huyo ni muumini wangu. Saa 7 kesho usiku, leo jioni usiku na dakika 10, kama ni nyoka yuko ndani ya godoro atatoka.
Amen.
Halo? Nataka ukija Jumapili ijayo nakupa unabii nyeupe kama hii. Unaamini kuliko. Jumapili ijayo unaamini? Na tunaendelea na Jumanne. Jumanne au tufute leo. Wangapi wanakuja? Usije mwenyewe basi, niletee watu watatu. Amen. Nimeamua kuacha mashamba yangu kwa sababu yako ili upone.
Amen.
Nimeamua kufuta kilimo kabisa ili nifanye kazi ya Mungu kibabe. Mataifa wajue ya kwamba yuko mtu amewekwa Arusha na amezaliwa Arusha. Sema amen. Mimi nimezaliwa hospitali ya Monduli. Watu wa Monduli wanajua, ukienda pale Kosovo kabla hujakata njia kwenda Monduli nilichomoka.
Amen.
Muulizeni mama Mapengo leo hayupo. Kwa hiyo unashangaa. Nikakwambia mambo yako, nikakwambia mambo yako.
Umeniambia mengi mazuri ambayo kwa kweli nimeamini.
Ni kweli ndio yale mambo unayopitia.
Hayo hayo. Hayo hayo.
Jamani, mna nabii, mna prophet asiyebabaika, mwenye macho, aliyepewa na Mungu. Hii utakuja kushuhudia. Nyumba nzima itaichanganya hiyo mshono, ni mshono itaichanganya. Haleluya.
Haleluya, nashukuru.
Na mshono ni kwetu, wacha leo nikuchanganya changanya. Babu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, niliongozana na kaka yangu hapo, ameugua kwa muda mrefu kweli.
Mpaka mmeshangaa.
Tumemlaza hospitalini kama wiki 2, tukamtoa tukamrejesha nyumbani. Jana akaanza kutuambia anahitaji maombi.
Jana tu amegeuka akaamini.
Anahitaji maombi. Asubuhi akatamka mwenyewe tumlete huku kwa Mtumishi Channel. Nafikiri kwa sura unayoiona,
Wewe chezea huyu mama, wewe mwambie Channel ni mbaya, ataokota mawe.
nafikiri kwa sura yake, nafikiri unampata mzee wetu Jafet ni kaka yangu. Tukaongozana nao, tumemleta mpaka hapa, lakini hakujua kwamba tunaelekea wapi. Lakini tunamrudishia Mungu utukufu baada ya maombi.
Usiende kukaa, bado nakuuliza maswali. Au napunguza sweta.
Ulipomfanyia maombi pale,
Amesikia joto. Hajasikia nilivyosema? Nataka uongee, hujaongea wewe. Tena njoo kwa kukimbia. Gusa maji alafu njoo.
Yesu asifiwe.
Unajua Irejee kwenye line. Mwambie mwenzako, mtumishi anataka uwe rahisi kupona. Sio uwe mgumu mpaka anakuja kusukumana na wewe. Ukiona nasukumana na wewe, umeshakuwa jiwe la karibu. Mama, wewe ndio mdogo au huyu mama ndio mdogo?
Binti yangu.
Binti. Hebu sogea nini? Uko na binti hapa? Geukeni kule, geukeni kule. Hebu sogeeni hapo watu waone binti. Nani binti laini anayevaa kuchumbiwa? Huyu Yesu ni mwanaume. Anakurejesha kuwa na afya yako. Haleluya. Umepona? Umepona? Umepona?
Eh, sio vizuri.
Eh? Una miezi? Shangilia, Yesu anaponya. Yesu anaponya. Haleluya. Wangapi wanasema mtu akipona ni furaha kwa kanisa? Usisahau kusema mtumishi, endelea kubeba huduma. Endelea. Kuna wengi wako namna hii wamekatishwa tamaa. Kuna wengi wamezimwa namna hii, hawawezi hata kusimama tena. Kuna wengi leo watafufuka. Leo umeolewa, mume yuko wapi? Yuko Zanzibar. Ulizimika huko Zanzibar? Amechukuliwa na ndege kuletwa hapa. Wiki ijayo au leo jioni, weka WhatsApp, alafu fanya hivi kidogo, alafu unatuma kwa Mungu, alafu unamalizia mwah. Umesikia nimesemaje? Umesikia? Mdomo uliochubuka chubuka wewe hujanywa piwa. Shetani muongo. Sasa unasikia njaa? Sasa unasikia njaa? Unasikia kama kutapika. Leo utakata sufuria nzima. Ah, kile ambacho kinatoka wewe nenda tukatapika. Mwacha akatapika. Hata kutapika ukienda hamna shida. Tapika hapo hapo. Ehe, huyu mwingine vipi? Na wewe ni kijana? Wewe ni nani naye? Mbona tena nimeonana na wewe?
Ndio.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kipekee namshukuru Mungu, nimekuja na mjomba wangu. Hali yake ya asubuhi na sasa hivi tofauti kwa kweli. Bwana bado
Hali yake ya asubuhi ni tofauti. Kwa hiyo hao mabaunsa wote wamekuja kwa ajili ya kuinua huyu dada. Mlikuwa mnainua na kusogeza. Mjomba yule, ndio ndio. Yule baba Hali yake
yule baba. Kwa sasa namshukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa.
ameanza kurudi.
Ameanza kurudi.
Uhai umeanza kuingia.
Kabisa.
Baba atatembea, vidonda vitapona katika jina la Yesu Kristo. Cha kufanya ni yeye aamini. Akiamini mifupa inanyoka. Na imeanza kunyoka, miguu imeanza kurudi. Jumaa ngapi? Jumanne atakuwa anatembea mwenyewe. Haleluya. Na wewe pia nimeongea na wewe. Ni mambo yako.
Umeniambia kabisa.
Mambo yako nimemwambia. Nimejuaje?
Ni Mungu.
Mwenyezi Mungu awe nanyi. Naomba mikono nisalimie. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Mje na watu wengi zaidi. Wa